Kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo zimetufikia hapa Dream TV kwa siku ya leo ni juu ya kupatikana kwa mwili wa aliyekuwa mfanyabiashara wa soko la Kariakoo. Mwili huu wa huyu mfanyabiashara ambaye alifahamika kwa jina la Brigita ulikuwa haufahamiki ni mahala gani ambapo ulipo, ama walikuwa hawafahamiki sehemu gani ambapo walipo kutokana na jitihada za uokoaji ambazo zilikuwa zikifanyika. Lakini kwa siku ya leo, moja kati ya habari zilizotufikia hapa Dream TV ni kuhusiana na kupatikana kwa mwili wa Brigita. Taarifa zinaendelea kuenezwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa wa moja kati ya waigizaji wa tasnia ya Bongo Movie, Wolper Stylish, kwenye akaunti yake ya Instagram juu ya kupatikana kwa mwili wa Brigita kwa siku hii ya leo. Wolper ameposti picha ya Brigita, ilikuwa inamuonyesha Brigita ambayo unaiona pia hapa kupitia Dream TV, na kameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mimi kama mama nimeumia sana sana na kushindwa kabisa kupotezea nilipoona hii taarifa, ingawaje sikujui na wala sijawahi kuwa karibu na wewe enzi za uhai wako, lakini kama kunigusa, umenigusa moyo wangu kwa ndani kabisa. Nimekaa nimewaza vingi, nini maana ya maisha ikiwa wote tutaonja umauti? Nini maana ya kudharauliana, kuringa, kuthamini tulivyo navyo, kujiona bora? Kiukweli tupendane jamani. Mimi kama mama ambaye nina watoto nimemuwazia pia mama yako jamani. Usifanye mchezo kupokea taarifa kama hizi zinazoumiza kwa kweli. Umezaa mtoto, umemlea, unamsomesha pale ambapo ndio unategemea uanze kufaidi mafanikio ya wanao, ndio unaondokewa na mwanao. Halafu tu sio kuondoka, bali ameondoka kwa maumivu makali na kuteseka mpaka roho yake kutoka. O Mungu wangu, tunaomba uturehemu. Kaendelea kwa kuandika hivi: nimeumia sana juu ya huyu binti mdogo ambaye alikuwa na ndoto na malengo, lakini ndio hivyo tena, kazi yake Mola haina makosa. Duniani hapa tupendane tu, ikiwezekana tusameheane kwa haraka, maana hakuna anayedumu na hatujui siku wala saa. Kikubwa tusijisahau, hii dunia sio yetu kabisa. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Wolper Stylish kupitia akaunti yake ya Instagram kwa siku ya leo juu ya taarifa ya kupatikana kwa mwili wa Brigita. Takumbuka ya kwamba Brigita ni miongoni mwa wale ambao walikuwa hawajulikani walipo baada ya gorofa kuporomoka, gorofa la Kariakoo, na kusababisha maafa makubwa, lakini mwili wa dada yake Neema ulipatikana na taratibu za mazishi zikawa zimefanyika, lakini this time pia mwili wa Brigita umepatikana. Na kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Manoni, hadi wasaa mwingine, endelea kuwa karibu yetu kwa ajili ya kuendelea kuzipata taarifa kemkem kuhusiana na haya ambayo yanaendelea juu ya janga la Kariakoo. Bye bye.